Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu wapenzi na wadhamini wote wa jumuiya ya Attaqwa, leo jumuiya ya Attaqwa imekamilisha ujenzi wa nyumba ya Sheikh Essa ambayo imejengwa huko Maramba Mawili katika kijiji cha Mbezi, mji wa Dar es Salaam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na leo tumemkabidhi Sheikh Essa rasmi nyumba yake, na kama mnavyojionea nyumba ilianza katika hali kama hizo na hapo ndipo ilipofikia. Nisichukue muda sana, bali niende kwa Sheikh Essa ili aweze kutoa shukrani na kusema mawili matatu juu ya jumuiya na wadhamini wake kwa ujumla. Basi tumsogelee Sheikh Essa. Faliyatafadhali.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi sina cha kusema zaidi. Mimi nasema watu wanitendea hiki, mimi nashukuru sana kwa sababu wao wameamua kujitokeza kunisaidia mimi. Mimi nasema Mungu ndo aliyowaleta, kwa sababu bila Mungu isingekuwa kikapatikana hichi kitu. Kwa hiyo mimi shukrani zangu kubwa nazipeleka kwa wao na naombea kwa Mwenyezi Mungu wazidi kuwa na moyo wa upendo, sio kwangu mimi, hata kwa wengine pia. Shukrani nazitoa pia kwa kunisaidia hapa nilipokuwa, sababu hakukuwa hivi. Kwa kweli nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awalipe, awazidishie leo na mwisho amlikiama pia Mwenyezi Mungu awalipe.
Amin.
Pia kikubwa kingine nachoshukuru pia, mtu kama ndugu yangu kujitokeza kuacha shughuli zake, kuvunja shughuli zake, kuja huku kusimamia chumba hiki nilichokuwa nimejengewa, nilichokuwa nimekihitaji. Pia naye pia namshukuru sana. Mwenyezi Mungu pia amjalie, amzidishie katika mipango yake yote.
Amin, amin.
Na pia nilikuwa nasema mandugu zangu wasinichoke, kwa sababu mimi ni ndugu yao na waliamua kunisaidia, basi mimi naomba waendelee kunisaidia kwa sababu bado mimi nina mambo mengi nahitaji msaada, na kiukweli mimi kama mimi peke yangu kupambana sitaweza. Na hata hapa kuna nashukuru hapa nilipofikia, waliponirekebishia, lakini kwamba bado kuna tatizo kama moja au mbili. Tatizo lenyewe la kwanza, huku nyuma huku kuna mvua imenyesha kubwa, kuna kama korongo hivi. Kwa hiyo nafikiri maji kama mvua itakuwa ni masika, maji yatakuwa mengi, inawezekana ukuta nyumba hii kwa nyuma utaathirika. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama ndugu zangu walifanyia mpango hapo nyuma, hata kuniwekea kijizege hivi ili pakae floor, ili maji yakipita yapite moja kwa moja, asiathiri kwenye ukuta wangu, kwa sababu yakiathiri kwenye ukuta wangu itakuwa nimeathirika tena.
Naam, hivyo ndivyo tulivyoondoka hapo nyumbani kwa Sheikh Essa Mbezi Maramba Mawili. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukamilisha ujenzi huu na kumkabidhi Sheikh Essa. Kwa yeyote anayetaka kuchangia au kushirikiana na sisi awasiliane na namba zitakazopita mwisho wa video hii.